Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana John Heche yeye ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini akiwakilisha wananchi wa jimbo hilo kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye leo amejibizana vikali na katibu wa itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole. Sasa movie ilianza pale ambapo John Heche alipoandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ya kwamba propaganda dhidi ya Chadema zimeshindwa. Akataja masuala ya ukabila, udini, ugaidi na mambo mengine, lakini akasema kuna mbinu zinasukwa kwa ajili ya kukiondoa Chadema katika anga za kisiasa nchini Tanzania. Sasa Polepole pasina shaka aliona tweet ile ya John Heche naye akaamua kumjibu. Kabla ya kukuambia alichomjibu Polepole, naomba nikuambie alichosema John Heche. Ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba propaganda zote dhidi ya Chadema zimeshindwa: ukabila, udini, ugaidi. Chadema ni msingi, imesuka chama kila kitongoji kimya kimya. Ndio maana mliiba uchaguzi wa vijiji kwa hofu kujaribu kufuta Chadema. Hata ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya watu. Narudia, propaganda zote dhidi ya Chadema zimeshindwa: ukabila, udini, ugaidi. Chadema ni msingi, imesuka chama kila kitongoji kimya kimya. Ndio maana mliiba uchaguzi wa vijiji kwa hofu kujaribu kufuta Chadema. Hata ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya watu. Sasa Polepole alivyoiona ile akasema, aha, sasa wewe Heche unazungumzia nani hapa? Sisi ni chama tawala, ngoja tu kujibu. Akamwambia, ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, kila leo mnasema demokrasia inaminywa, ila hapa unakiri chama kimesukwa kimya kimya vitongoji vyote, na kusukwa ni ule uandikishaji wa kila unayonana naye, na kisha bila waandikwa kujua mmesha wapa wanachama. Subiri kustaafu Oktoba, ujanja ujanja basi. Ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, kila leo mnasema demokrasia inaminywa, ila hapa unakiri chama kimesukwa kimya kimya vitongoji vyote, na kusukwa ni ule uandikishaji wa kila unayonana naye, na kisha bila waandikwa kujua mmeshawapa wanachama. Subiri kustaafu Oktoba, janja janja basi, ujanja ujanja basi. Nini maana ya subiri kustaafu Oktoba? Utakumbuka kwamba Oktoba kuna uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, na maana yake Polepole anamtumia salamu za bye bye John Heche kwamba mwisho wake utafika. Ndio maana anamwambia subiri kustaafu Oktoba, si ndio uchaguzi? Kwa uchaguzi ndio utakaomuondoa. Sasa John Heche aliona hiyo majibu, aliona majibu ya Polepole na akaongeza tweet nyingine anasema, kaka, kwa akili yako ya kuwasiliana mpaka na corona unafikiri unaweza kunielewa? Mimi nina uwezo wa kuwasiliana na binadamu tu. Unajua ni watu wangapi wa Chadema wako mahakamani au polisi mpaka sasa kwa sababu ya kufanya kazi ambayo ni haki ya kisheria, mikutano ya hadhara? Kaka, kwa akili yako ya kuwasiliana mpaka na corona unafikiri unaweza kunielewa? Mimi nina uwezo wa kuwasiliana na binadamu tu. Unajua ni watu wangapi wa Chadema wako mahakamani au polisi mpaka sasa kwa sababu ya kufanya kazi ambayo ni haki ya kisheria, mikutano ya hadhara? Kama hujaelewa vizuri hiyo Twitter kwamba anamwambia Polepole ana akili ya kuwasiliana mpaka na corona, ni kwamba ndugu huyo Humphrey Polepole, katibu itikadi na uenezi CCM, alizungumza mara kadhaa na vyombo vya habari na amesikika akieleza kwamba yani tayari Tanzania imeamua kuiambia corona ichague kuondoka Tanzania ama ibaki kwa kuwaheshimu wa Tanzania, yani iwe kama magonjwa mengine yalivyo ukimwi, malaria na kadhalika. Corona ichague aidha inaondoka ama inabaki, lakini kwa kuheshimu kama ilivyo magonjwa mengine. Kama kidogo tujikumbushe hicho kipande, alafu nitakuja kukuletea tweet nyingine ya Halima Mdee kuhusiana na masuala haya haya. Alafu nitakuletea tweet nyingine ya Halima Mdee kuhusiana na masuala haya haya.
Hata sasa wote Watanzania ni mashuhuda, tunaendelea kuchapa kazi zetu kwa sababu Hali hii kwa kweli imedhibitiwa, ugonjwa huu umedhibitiwa na tunafanya vizuri sana. Lakini lingine ambalo tunapenda kusisitiza kama chama ni kauli yake. Chama kilieleza kwa kauli ya jumla serikali ichukue hatua na kulikabili jambo hili. Rais akatukumbusha corona ni mafua. Ukiacha kuwa ni mafua, lakini ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine yamepata kutikisa dunia, Afrika na hata Tanzania. Tukubali kukabiliana nao, kuishi nao, lakini kuendelea kupambana nao kuuondoa. Hili jambo limewaongezea Watanzania wengi sana kujiamini. Ukishasikia mabwana wakubwa wamesema hakuna dawa wala kinga, lakini rais wetu akasema msisahau, mbona tuna mbinu nyingi tu hapa za asili, wala si uganga, mbinu tu za asili, wa kujifukiza, wa kula tangawizi, malimau kwa sehemu, machungwa, kula vyakula ambavyo vinaongeza kinga ya mwili na mambo kama hayo. Watu walipokea mwitikio mkubwa sana. Hata ye mwenyewe akatoka na kusema hata mwanaye wa kuzaa mwenyewe alipata corona, akamwambia sasa utakomalia hapa kujifukiza, sijui ilikuwa mbili mara ngapi. Mtoto amepona na ametoka nje na kutueleza kama sehemu ya kututia moyo. Najua wako watu wengi sana ambao maelekezo ya rais yameokoa uhai na maisha yao. Lakini tunafahamu katikati ya vita hii pia wenye nongwa wamo, si wale wa ndani lakini pia wa nje. Rai yangu tuwapuuze. Tunaye rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wasemaji wengine, ndugu wa Tanzania, nje ya wale ambao wameelezwa rais mwenyewe.
Kwa upande wa Halima Mdee, yeye akiwa ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema, wanaitwa Bawacha, alafu mbunge wa jimbo la Kawe Chadema, yeye bwana amegusa moja kwa moja chama cha NCCR Mageuzi na akieleza kwamba chama hicho bwana kimejengwa miezi mitatu. Anyway, nikipita na tweet yake anasema kwamba chama kinachojengwa miezi mitatu kabla ya uchaguzi, huyo mtu anatumika sana. Wanaojua historia ya mageuzi wanajua alichofanya 2010. Alikuwa Kawe kwa staili ya kununua viongozi miezi michache kabla ya uchaguzi. Yani Chadema hakipo, yani chama hakipo popote. Alafu haya, anasema chama kinachojengwa miezi mitatu kabla ya uchaguzi, huyo mtu anatumika sana. Wanaojua historia ya mageuzi wanajua alichofanya 2010, alikuwa Kawe kwa staili ya kununua viongozi miezi michache kabla ya uchaguzi. Yani chama hakipo popote. Alafu akaongeza tweet nyingine anasema hakuna anayekwenda NCCR, wanaenda kuwachora tu au kula pesa wanazopewa na wanaowatuma. Kwamba hakuna anayekwenda NCCR, wanaenda kuwachora tu au kula pesa wanazopewa na wanaowatuma. Sasa ni kurejeshe nyuma kidogo. Kama siku kadhaa zilizopita, wabunge wawili wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitangaza kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi watakapokoma, au ni wale wa viti maalum. Lakini kuna mbunge mwingine kama Joseph Selasini wa Chadema naye alitangaza kwamba hata atakapomaliza hichi kipindi cha miaka yake mitano hii kufikia uchaguzi ataenda zake NCCR Mageuzi. Yuko Anton Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, naye alisema ataenda zake NCCR Mageuzi, na Lindo na mamia kwa maelfu ya wanachama wengine ambao sasa wanahamia, wengine CCM ama wengine wanakwenda NCCR Mageuzi. Kwa mfano, kwa takwimu za mwisho kuzisikia kutoka NCCR Mageuzi ni kwamba takribani wanachama 92,000 wa Chadema wamejiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Lakini zaidi ya yote, jana chama cha NCCR Mageuzi kilizungumza na kuwajibu wale ambao wanasema chama hicho pengine kinanunua wanachama.
Chama cha NCCR Mageuzi kimebainisha kuwa hakinunui wanachama kama ambavyo baadhi ya mitandao ya kijamii inavyobainisha. Katibu mwenezi wa chama hicho Edward Simbeye amesema hayo huko jijini Dodoma na kusema watu wanajiunga na chama hicho kwa ridhaa yao wenyewe.
Hatuna bei ya mwanadamu yoyote na wala hatuna sera ya kununua mwanachama. Watu ama wanachama wanakuja kujiunga na chama chetu kwa kuvutiwa na utulivu wa kisiasa wa ndani ya chama, lakini zaidi kwa kuvutiwa na sera ama itikadi ya chama chetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.